Hivi vijijini wageni wengi wanaingia.
Hata kama wageni wengi si ndio nini tunampelekea hata taarifa kwa mwenyekiti nini ajue kijiji. We kijiji wewe ushaona watu tokea umekaa ushaona watu wamekuja kwenye kijiji kama vile. Ukaongozana mijitu mitatu naso ya hapa.
Mume wangu wewe unatafuta mangine. Yaani ukimwona mtu tu kapita njia, wewe umpeleke mwenyekiti. Sasa utawapeleka wangapi? Na wapita njia wengi.
Hamna vijijini humu kuna sheria zetu lazima tujuane. Sasa wale watu wanapita na mikoti kama hivi. Mimi mwenyewe naona ajabu mijitu kama hivi. Wanapita na mikoti yao.
Huwezi ukajua labda anatafuta mashamba ya kununua. Sasa hivi watu wapo wengi wengi tu wanaepita. Alafu isitoshe kijijini kwetu kabila nyingi zimeingia.
Hivyo mipolini kama huku wanunue nani?
Ndio hivyo basi na kiatu changu nishone.
Jua linakuwaga kama hivi waje kununua mabondeni kama huku. Mimi nitaenda kwa mjumbe, kwa mwenyekiti.
MARKIA NYOKA.
Ah, mimi nimekuita hapa bwana. Sasa kuoa mimi basi tena, mimi sioi tena.
Kwa nini?
Mama, huwezi amini. Mimi nimepata mwanamke, lakini yule mwanamke yaani tunagombania wanaume wawili. Kuna jamaa yule ndio mwanamke anamtaka. Na huyo jamaa akapania kweli kweli. Kauza mashamba yake ya ulisi yote. Kimadi ampate yule mwanamke ampeleke mjini. Sasa mimi yule mwanamke nampa nini?
Acha ujinga. Mwanamke anayegombaniwa ndio mwanamke, na mwenye kisu kikali ndo anayekula nyama.
Ah, mwenyekiti.
Mm.
Fadhali nimekutana na wewe.
Vipi Mtanzania?
Da, safi bwana, hali yako?
Safi, kwema.
Da, kwema.
Ah, safari ya wapi?
Ah, mwenyekiti, kwanza nashukuru Mungu kukutana naye hapa.
Ndio.
Maana nilikopo mguu huu ulivyoona ulikuwa unakuja kwako.
Basi sawa, mimi ni kuondoe hofu, tumekutana hapa. Kulikuwa kuna shida gani kwangu?
Ah, mwenyekiti, unajua leo nilikupo na mke wangu pale tumetandika kimkeka tumekaa. Ila cha kushangaza niliona watu watatu.
Sasa ndugu yangu Mtanzania,
Ndiyo mwenyekiti.
hofu ya nini?
Hao watu bwana mimi wamenipa taharuki sana katika kijiji chetu. Maana sijawahi kuona mitaa ya huko wala milimani huko wala mabondeni na nini, sijawahi kukutana nao. Ila sasa wale watu unajua, nasikia mwenyekiti,
Nakusikia.
kilichonisababisha mimi wale watu wamesukasuka ni nini nywele ile hivi. Na yule mmoja ana mbongo wa koti. Ule mdudu ule kauvaa kama hivi, mimi mwenyewe nikashangaa watu wametokea wapi. Kwa hiyo hapa haina budi mimi lazima nimpelekee taarifa mwenyekiti.
Sawa. Labda mimi nikwambia kitu kimoja ndugu yangu.
Ndio.
Lakini mama yule jamaa kapania kweli kweli. Kwa sababu hivyo ninavyokuambia yule jamaa kanifuata hadi na panga hadi hapa. Kaniki panga ya shingo unaambiwa. Bali kidogo nikate kolomelo, sababu bahati nzuri waga napiga piga gym za kolomelo. Ndio panga ile kidogo imedunda. Lakini bila hivyo huyo jamaa kapania kweli kweli.
Huu muda unakupita. Mimi nataka nione watoto wako kabla sijakufa.
Basi sawa, mimi nimekuelewa.
Haya.
Baadaye baadaye tena. Ah! Kwani ningie hapo polini hapo.
Haya.
Hapa kijijini kuna watu wamenunua mashamba yao. Na baada ya kununua mashamba yao wakayatelekeza.
Sawa.
Huenda ndio hao wanakuja kukagua nini mashamba yao. Kutokana hapa kijijini wameondoka muda mrefu. Na sasa hivi nina mpango wa kila aliyenunua shamba hapa na kila mwananchi anayekaa hapa alime shamba lake na alisafishe.
Sawa.
Sitaki tena mashamba pori. Mashamba yawe safi. Kwa sababu hata mwanangu alipata matatizo Kutokana na humu njiani kutokuwa pasafi
kabisa.
Kwa hiyo nikuombe hilo nimelipata, naondoa wasiwasi kabisa. Au ni wageni, tuna maana ni watu wa Dar es Salaam wana kawaida hiyo, kuvaa makoti ya mvua au makoti mazito kwa kuhofia baridi. Sawa. Na pia wanapenda kusuka mpaka zile wanasokota zile, sio wanaziita nini, sweet lady, sweet lady. Kuna wengine wanasuka tena wanaume, sio wanawake, wanamume wanasuka na wanasokota vitunguu. Umeona? Hilo unaona kavaa mjaketi, kuna mvua, majaketi yale ya mvua.
Sasa mimi ndo nishazoeaga kuona kipindi cha mvua, hata sie kama una mfuko ule wa lailoni kidogo unavaa, na ni roba unavaa, unaikata hapo unavaa, ndo unajificha mvua. Lakini leo jua kali, namuona lile koti hilo, nakwambia mimi mwenyewe nimeshangaa ndugu yangu, na kingine kwa kifupi kina buti hilo. Unaona? Ngoja
Lakini hawajabeba kitu kingine chochote cha kusema labda umeona kama labda amebeba silaha aina yoyote.
Kwa silaha kweli mwenyekiti sijaona kubeba silaha, ila nimeona amevaa mawani pia na huyo alosuka, basi ndo hayo.
Hilo ondoa shaka. Kwa hilo mimi nikutoe shaka, maana hapa kijijini kwetu na imani kila mmoja unamfahamu.
Ndio najua.
Na ndio maana ulivyoona ukashtuka na ukaingia na wasiwasi. Ila mimi nikwambie tu hao ni wageni, ina maana watakuja labda kuangalia mashamba yao, kwa sababu sio wote unawajua wenye mashamba waliopita hapo. Kuna wengi waliokuja pale serikalini za mtaa wananunua mashamba lakini wanakimbilia mjini. Sasa inaweza ikawa hao wamekuja kukagua mashamba yao ili labda wanataka kuanza kujenga. Maana sasa hivi nataka nitangaze kwa wanakijiji wote, haya mashamba pori sitaki niyaone. Kwa hiyo sasa labda watakuwa ndo wanaanza kuja kukagua maeneo yao ili waanze mambo ya ujenzi na vitu vinginevyo. Kwa hiyo usiwe na shaka nalo. Ulikuwa unaelekea wapi? Kwa ndio ulikuwa unakuja nyumbani au una safari zako nyingine?
Nilikuwa tena nakuja nyumbani, itabidi tena niunge tena niondoke dukani moja kwa moja.
Basi sawa.
Shakukuta hapa tena, ngoja niingie dukani hapo. Mwenyekiti wangu madukani wekea mambo haya sawa. Basi mimi nashukuru.
Haina shida.
Haya.
Haya.
Umetoka wapi asubuhi asubuhi yote? Yaani wewe kaka wewe. Ujali jana tumetoka kuua nyoka. Lakini leo asubuhi asubuhi unaenda unazurura.
Sasa mimi maswala nyoka mimi yananihusu nini? Si tumeua juzi au?
Vipi uko ulipotoka? Hujasikia habari zozote za mtoto wa mwenyekiti?
Muuliza mimi tena? Au ndio nikuulize wewe? Mimi sijui.
Sasa niulize mimi na katoenda umetoka huko barabarani?
Kwa mimi nimetoka kuua nyoka sasa hivi.
Nyoka tumeua jana, wewe leo si umetokea huko huko?
Chana masuala ya nyoka bwana, vipi kwanza chakula?
Chakula bado ndo kwanza napika.
Bwana.
Haye, karibu mwanadabie.
Nimeshakaribia mganga. Mganga, mimi nimekuja hapa kwako.
Sawa sawa.
Kufuatilia dawa ya mtoto wangu. Maana tangu amegongwa na nyoka mpaka sasa hivi sijaona matumaini aina yoyote. Kwa hiyo nimekuja kufuata dawa ili nikamponye mtoto wangu.
Mwanadamu yule nyoka la mgonga mwanao bwana, sio nyoka kawaida bwana. Sawa eh? Nyoka yule ni malkia msituni bwana, eh? Umenielewa eh?
Mimi nashindwa kuelewa mganga. Kwanza unaniambia yule nyoka sio nyoka wa kawaida aliyemgonga bibi mwanangu. Alafu pili unaniambia yule nyoka ni malkia. Kuna nyoka anakuwa malkia?
Mwenyezi Mungu bwana ameumba vitu vingi na vingi bwana. Sawa eh? Sawa, sasa basi nakupa dawa hii. Sawa? Na ile kaitwange. Umeelewa? Umweke pale alipoumia. Sawa?
Hivi mwenzangu, ile mijoka mliona kweli jamani? Maana nilikuwa natamani niione.
Unaongea nini wewe? Minyoka ilikuwa mikubwa. Unajua mikubwa?
We.
Hey, sikwambii. Si ulikuwa wapi wewe? Nyoka akwambia hapa padogo, si hapa.
Ah, rafiki yangu sawa ushaanza uongo. Yaani nyoka kalingane na hapa. Alikuwa nyoka wa design gani?
Najat.
Wawili dada.
Yaani hapo padogo. Maana yule nyoka alivyokatakata zilitoka damu kama kachinjwa mtu.
Nyinyi mnazungumzia ile movie ya nani ile? Ile inaitwa nini? Ile mijoka mikubwa ile inameza hadi gari.
Malkia Nyoka.
Hiyo ni nyoke bwana. Hiyo ni malkia, sio nyoka kawaida bwana. Sawa? Sasa basi nikwambie hiyo dawa nenda kaitwange, sawa? Ukianza kuitwange ichukue hii dawa mbandike pale. Basi atakuwa mzee mzee bwana. Sawa eh?
Sawa. Lakini mganga unanishangaza kitu kimoja. Unaambia yule nyoka si wa kawaida. Alafu ni malkia. Nyoka naye anakuwa malkia?
Nikwambie bwana David, Mwenyezi Mungu bwana ameumba vitu vingi vingi vingi, viumbe vingi katika ulimwengu huu bwana. Sawa? Usiulize sana. Sawa?
Sawa. Mimi nimekuelewa. Ila nikwambie kitu kimoja mganga.
Sasa basi
Naomba ujitahidi juu ya hizi dawa nazozitumia kuhusu mtoto wangu. Asipopona nitadili na wewe.
unajua unaongea na nani bwana? Unaongea na jini kutoka Nice Guard kodo ya jini. Sawa? Hiyo dawa iko mzee mzee. Unaweza kwenda bwana ndugu yangu eh?
Nimeshakwambia wewe mkondo wa jide, si wewe mkondo wa wapi huko huko. Huo mkondo sisi hatuujui.
Oa usimtukane jini huyo, jini huyo, wala usimdharau jini huyo, jini huyo, wala usimtukane.
Jitahidi.
Au Snake Boy.
Snake boy.
Snake Boy sio ya nani ya Ikram, wewe unazungumzia ya clamvevo. Nani ile mijoka ile inakuta ina mizaga inazunguka gari hivi na nani? Inakumeza mzima mzima, wewe unamzungumzia hii.
Nyoka kabisa, nyoka live tumewaua wawili. Mtu si na mume wake yule, si mtu na mke wake yule, hata haijulikani.
Inawezekana.
Sasa hapa naanza kupigwa kichangala macho mchana kweupe. Kweli naupenda umbea wa kutisha, lakini huu hapana. Wewe tuondoke zetu soko.
Najat, ulichelewa tu kuja. Yaani ungekuja mapema ungejionea tu mwenyewe.
Kama ni mijoka mikubwa mimi nitamfuata yule. Jicho si ndio alisema ni nani? Aliua. Tamwambia kanionyeshe hilo shimo tuone mijoka mikubwa ilikuwa design gani. Shimo lake sitaonekana.
Labda ufanye hivi.